Nafasi nyingine tena kukutana hapa katika MshikemshikeViwanjani. Lengo hasa ni kufahamishana yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo. Mimi ni Akida Kilango, nipo na Leonard Musikula, lakini pia Rashid Saif. Tutakuwa sote hapa mpaka baadaye kidogo. Na moja kwa moja tukianza kutazama MshikemshikeViwanjani, timu ya Azam FC imeondoshwa katika kombe la shirikisho Afrika. Ni mara baada ya kuondolewa katika changamoto ya mikwaju ya penalty, ni mara baada ya michezo yote miwili kumalizika kwa aggregate ya mabao 3-3, hivyo mchezo huo kumalizika kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Nikija kwako Rashid, Azam FC kwa namna ambavyo wamecheza, changamoto ya mikwaju ya penalty inaondosha katika hatua hii ya awali ya kombe hili la shirikisho. Kwanza kabisa malengo kimataifa yanakuwa yameishia hapo.
Yes, of course, nafikiri lengo la kwanza la Azam msimu huu ilikuwa ni kufika na kuingia kwenye group stage, na kulikuwa kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kucheza dhidi ya hawa waliocheza nao leo Bahir Dar Kenema. Kama wangevuka hapo wangeweza kukutana na Club Africain, kwa maana club kutoka kule Tunisia. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja kati ya lengo kubwa la Azam FC msimu huu, lakini bahati mbaya sana haikuwa hivyo na haikufanikiwa kwa sababu ya kushindwa kufikia lengo, kwa maana baada ya matokeo ya kule Ethiopia Addis Ababa kwenye uwanja wa Abebe Bikila ya magoli 2-1, mchezo wa leo pia umemalizika kwa magoli 2-1 na wakashindwa kupata goli lingine, na changamoto ya mikwaju ya penalty imeenda kuamua mchezo. Kwa hiyo malengo ya kimataifa yameishia hapa kwa Azam FC.
Naam, huyo ni Rashid Saif kama ambavyo umeweza kumsikia kubwa akizungumzia kuhusiana na malengo ya Azam FC kuweza kuishia hapa kimataifa. Lakini nikija kwako Leonard, tulishuhudia kile ambacho kilitokea katika mchezo wa awali uliopigwa kule Ethiopia, lakini mchezo wa siku ya leo wapo ambao kwa namna moja ama nyingine lawama zao alikuwa akizielekeza kwa mlinda mlango Idrisa Abdullah, lakini kwa kile alichokifanya katika changamoto ya mikwaju ya penalty ni wazi kwamba hana deni kwa wana lambalamba.
Unaweza ukawa sahihi, lakini ikifikia hatua ya mikwaju ya penati huwa haina mwenyewe kwa yule ambaye atapiga vizuri kwa ufasaha, na kuna muda mikwaju ya penati pia inaendana na masuala ya bahati pia. Kwa hivyo Azam FC kwa performance ambayo walionyesha mchezo huu, walianza vizuri kushinda magoli, kupata magoli mawili ndani ya dakika 15 za kipindi cha kwanza mapema kwa intensity kubwa. Walianza na morali ambayo ilikuwa juu sana, unaona. Performance yao ilikuwa nzuri kulingana na msimu katika mechi iliyopita, lakini huwezi kuacha pia kuwapongeza wapinzani wao kwa sababu kufunga magoli mawili ya haraka haraka mara zote huwa inamfrustrate, kwa maana inakuondoa kwenye mchezo timu pinzani, lakini kuweza kumaintain ile morali yako ya mchezo, kwa maana kutoweza kuondoka katika saikolojia na timu ikabaki kwenye eneo lake, wakaweza kurudisha goli moja. Kwa hivyo ni mechi ambayo ilikuwa ni mkononi mwa Azam FC, lakini isivyo bahati wameweza kuondosha kupitia mikwaju ya penalti.
Na nikufahamishe tu kwamba wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano hii ya kimataifa watakipiga. Bado kuna Singida Big Stars, JKU, KMKM, lakini pia Young Africans Simba, wao wanasubiri kuingia katika hatua inayofuata. Mchezo mwingine wa marudiano wa raundi ya awali michuano ya ligi ya mabingwa Afrika unatarajia kupigwa kesho kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, ukiwakutanisha wananchi Yanga dhidi ya ASAS FC kutoka Djibouti. Kocha mkuu wa timu ya Yanga Miguel Gamondi amesema mchezo huo ni muhimu kwao na wamejipanga vizuri ili kuhakikisha wanashinda na kusonga mbele kwenye michuano hiyo.
Before is two games, like we played the second half on this round of qualification.
Kama nilivyosema hapo awali, ni michezo miwili kama tulivyocheza kipindi cha pili katika mchezo wa kwanza.
Well, we missed a lot of chances. Maybe we deserve to be more quiet, more difference, but tomorrow will be a different game.
Tulikosa nafasi nyingi, ingawaje tulifanya vizuri. Nafikiri kesho utakuwa ni mchezo wa tofauti kulingana na vile watakavyokuja kutafuta ushindi mbele yetu. Najua watashambulia sana, japokuwa nasi tumejipanga kuhakikisha tunapata ushindi.
I suppose they will come try to attack more than us, and we'll see what happens.
Utakuwa mchezo mzuri kwetu na kwa mashabiki pia.
Like always, Yanga want to do, and I hope will be a nice game for the fans as well.
Mlinda mlango wa timu ya Yanga Abutwalib Mshery amesema wao kama wachezaji watahakikisha wanapambana kupata ushindi katika mchezo dhidi ya ASAS FC ili timu iweze kusonga mbele kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Kwetu sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kutokana na maelekezo ya mwalimu kwenda kucheza mchezo wetu wa pili dhidi ya ASAS, na kwa maelekezo ya mwalimu kwamba turudie mchezo huu kama vile tulivyocheza mchezo wa kwanza kuwa ni sare wa bila bila, kwa sababu hakuridhishwa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Kwa hiyo Mwalimu ameplani kwamba tucheze vizuri, tuweze kufanya vizuri zaidi na kumridhisha yeye pamoja na mashabiki. Ni kila ndoto ya mchezaji, na si mchezaji, hata wanachama na mashabiki wa Yanga watapendezewa timu yao kufika mbali zaidi na msimu uliopita. Kwa hiyo ni ndoto yetu na tunapambana zaidi kupitia mchezo wa kesho kuweza kufikia malengo hayo. Nadhani pia wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho, na ni kawaida kwa mashabiki na wanachama wa Yanga kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kesho tunaomba jitokeze kwa wingi zaidi ili kutupa morali kufanya vizuri katika mchezo wetu huo.
Ni Abutwalib Mshery huyo kama ambavyo umeweza kumsikia. Nikirejesha mjadala huu hapa studio, nikianza na Leonard kwa kuelekea katika mchezo huu. Ndoto ya Young Africans ni kuweza kurejea tena katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika mara baada ya kukaa nje kwa takriban miaka 20. Katika mchezo wa siku ya kesho wakiwa na uongozi wa mabao 2-0, wanapaswa kuingia katika mchezo huu kwa tahadhari kubwa kiasi gani?
Kuna mambo matatu ambayo yanaifanya Yanga kuweka tayari mguu sawa kwenda katika hatua nyingine. Jambo la kwanza ni uwepo wa performance nzuri ambayo imeonyesha na kocha Gamondi kuchukua timu kutoka kwa Profesa Nabi, anaichukua timu ambayo mpaka sasa tangia aweza kuifundisha Yanga imeweza kupata clean sheet michezo mitano. Kumbuka alianza kwenye ngao ya jamii, kwanza alianza na game ya Kaizer Chiefs kuweza kuruhusu goli, akaja kwenye ngao ya jamii kuweza kuruhusu goli michezo miwili ndani ya dakika 90, akaja katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC Premier League akawafunga KMC magoli 5-0. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa, performance yake imekuwa ni nzuri. Lakini jambo jingine unaweza kutaja ni trending nzuri ambayo Yanga imeonyesha kwa maana performance katika michuano hii ya kimataifa. Yanga anaingia ligi mabingwa barani Afrika akiwa yeye ndiye miongoni mwa waliocheza finali kombe la shirikisho. Kwa hivyo ni timu ambayo inaenda ikiwa ina historia nzuri. Lakini jambo jingine unaweza kutaja ni mwamko mzuri ambao kuanzia uongozi hadi wachezaji wapo nao kwenye kuelekea katika michezo ya kimataifa. Nafikiri Yanga katika mchezo unaokuja sioni kama kuna kikwazo mbele yao. Nafikiri tayari washapiga mguu sawa kwenda katika hatua nyingine ya ligi ya mabingwa.
Rashidi, unaichukulia kwa ukubwa gani kauli ambayo ameizungumza ofisa habari wa Young Africans Ally Kamwe siku ya jana akiwatahadharisha mashabiki lakini pia wachezaji wa Young Africans kwamba ushindi wa mabao 2-0 usiwape kichwa, akaona kwamba tayari wameshavuka kwenda hatua inayofuata, kwa sababu tulishawahi kushuhudia Simba wakifanya hivyo ugenini, lakini katika dimba la Mkapa wakapoteza kwa kufungwa mabao 3-0.
Yes, nafikiri kwenye football mechi inakuwa haichezwi mpaka uchezwe ndani ya uwanja, kwa maana chochote kinaweza kutokea. Hakuna mshindi ambaye anapatikana kwa maneno, na nature ya mechi hizi ni kuwa zinachezwa nyumbani na ugenini, kwa maana ligi ya kwanza ilifanyika pale pale Azam Complex, lakini ASAS alikuwa ni mwenyeji, lakini mechi ya pili ndio ambayo itaenda kuamua. Kwa hiyo haijaisha mpaka iishe, wanapaswa kwenda kulionyesha hilo ndani ya dakika 90 kesho.
Ni maneno ya Rashid Seif huyo kama ambavyo umeweza kumsikia na kwambia haijaisha mpaka iwe imekwisha. Tukiendelea kutazama MshikemshikeViwanjani, mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wameitakia heri timu yao kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya ASAS FC ya Djibouti, wakiamini kwamba watafanya vema katika mchezo huo wakiwa na mtaji wa mabao 2-0 walioyapata katika mchezo wa mkondo wa kwanza.
Mchezo tunacheza, lakini kwa bado hatuko sawa, lakini kwa sasa hivi tunakuwa na uhakika muda wote na si goli zaidi ya mbili. Timu iko sawa, tofauti na mwanzo namtegemea Mayele, lakini sasa hivi yoyote anakufunga. Si ajabu ukashangaa hata Diarra ukashangaa kapiga hat-trick. Hilo usione ajabu kwako.
Sasa hivi iko vizuri, wala hatuna mashaka yote, na huenda kesho tukashinda kwa magoli mengi zaidi kulingana na performance ya timu jinsi ilivyo.
Mchezo kesho ni mchezo mzuri sana, utakuwa kama mchezo wa mazoezi kwa sababu matokeo tumeshayapata ugenini. Kwa hiyo kesho tunaenda kama kwenye mazoezi kwa sababu tayari tuna pointi zetu tatu na magoli yetu mawili ya ugenini. Wale jamaa mpaka tufunge goli tatu ni kazi sana kwa Yanga hii. Kwa hiyo mchezo kesho ni mazoezi tu kwa Yanga.
Mashabiki wa soka mkoani Shinyanga wana imani na timu ya Yanga kufanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano wa raundi ya awali ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASAS FC ya Djibouti kesho katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Tuungane na Kasisi Costa kwa undani wa taarifa hiyo.
Mtazamaji wa Azam Sports, hapa nipo katika eneo la Rubaga ambapo nimefika kijiwe mojawapo cha fundi baiskeli maarufu kama kijiwe cha fundi Yasini hapa Rubaga. Kikubwa zaidi nikitaka kuzungumza na mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Yanga dhidi ya timu ya kimataifa kutoka kule nchini Djibouti.
Wachezaji wengi walikuwa hawajacheza msimu, walikuwa hawajaanza msimu, na kama mnavyoona sisi tumeanza msimu juzi katika ligi. Nadhani mmeona sisi tumepiga mtu 5 5G ndio tumeanza hivyo. Umeona bana. Na ukizingatia kulingana na mchezo wa kesho, kwa kuwa ni mchezo wa kimataifa, sasa kazi ndio imeanza. Yaani sasa hivi ni mwendo wa 5 5 5. Yaani mpaka kumaliza Tumeshapiga mwingi sana ujue.
Kesho Yanga inashinda magoli 5 mapema tu. Msonda hapo pembeni hapo. Moroko pembeni, lazima kesho lazima mtu afe mapema tu.
Kitu ambacho kinaenda kufanyika ni kwamba tunaenda kukamilisha ratiba. Sisi tunaenda kuingia makundi, na ikitokea sio makundi tunaenda kugonga fainali. Sisi ni watu wa fainali.
Tunacheza na Djibouti tukiwa nyumbani sasa, baada ya kuwatoboa goli 2-0. Sisi Yanga bana, kuna watu wameshaanza kujiandaa sasa hivi. Ukikutana na Yanga kupigwa goli 5 ni kugusa tu.
Licha ya majigambo hayo, wako baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba ambao wameitakia mema timu ya Yanga katika mchezo huo wa kimataifa kwa kuwa wanawakilisha taifa la Tanzania.
Naomba kesho tuwaunge mkono ndugu zetu Yanga kwa sababu hii inawakilisha nchi. Lakini naomba niwakumbushe kitu kimoja. Wasijisahau haya ni mashindano ya kimataifa na hii ni first stage tu. Kwa hiyo huko mbele kuna timu babu kubwa. Kwa hiyo tusijione kama tuna kikosi kipana sana au tukajisifu sana tukasahau kwamba huko mbele kuna Mamelodi, kuna Al Ahly, kuna timu kibao sana huko zinaupiga mwingi sana. Kwa hiyo kikubwa tushikamane tu kwa pamoja, tuiunge timu yetu tuweze kufika mbali.
Ila ninachotaka kusema ukweli, jamani, kwa Yanga hii, Yanga jamani ni wakali. Huo ndio ukweli. Mimi ni shabiki wa Simba, ila Yanga jamani, tukubali tu kwa msimu huu Yanga wamefanya usajili. Yanga hawana janja janja. Jamani, Yanga ni hatari. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini Yanga, mimi Yanga nimeikubali na nawapa big up. Mechi ya kesho Yanga watashinda.
Mashabiki wa timu ya Simba wametoa maoni yao baada ya kuishuhudia timu yao kwenye michezo miwili ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mategemeo yao yakiwa ni kukiona kikosi chao kikizidi kuimarika.
Mpira wetu bado hatujalizika kwa sababu sio mpira wa Simba. Kwa hiyo sasa lazima tumpe nafasi nani kocha, na kocha lazima atakuwa ameambiwa falsafa ya Simba ni ipi. Falsafa ya Simba ni usiniguse. Yaani ukifuatilia timu ambazo zina mfumo wa Simba, ukienda mfano kama Ulaya utakuta Barcelona. Barcelona ndio mchezo wao, kwamba usiniguse, utanifunga, utatoa suluhu, lakini kwamba usiniguse. Yaani ball position ni lazima.
Kama watabadilika, uwezekano wa kubadilisha kitu upo, lakini inabidi wapambane, waelewe wamsikilize maelezo ya kocha jinsi wanavyowaelekeza wakiwa kipindi cha mazoezi, ina maana wanavyoingia katika mchezo wawe na kitu kimoja, wajue kuwa tupo katika mchezo, tunajua tunapambania nini, ili mashabiki wao sisi tunawashabikia na tunawaangalia kwenye ma TV, hatimaye hata kuingia uwanja wa Taifa pindi wanapokuwa wanacheza, unaona, ili na sisi tuwe tunafurahi.
Matumaini ya kilabu ya Simba ni kuchukua makombe yote. Bwana, timu ya Simba iko vizuri. Sawa? Na ushindi tunabeba. Sawa?
Madiwani wa mkoa wa Singida wamesema wana imani kubwa na timu yao ya Singida Big Stars katika mashindano ya kimataifa, hususan kuelekea mchezo marudiano dhidi ya JKU ya Zanzibar utakaochezwa Jumapili Azam Complex Chamazi.
Timu yetu ya Singida Big Star imefanya usajili mkubwa, ina wachezaji wakubwa wenye uzoefu mkubwa. Malengo ilikuwa sio kushiriki tu na kutoka hatua za awali, lengo ni kushiriki na kufika mbali. Kwa hiyo na matumaini makubwa, lazima JKU atapigwa kesho ili timu yetu iweze kuendelea mbele kwenye hatua zinazofuata. Tuko tayari kuichangia ili timu yetu kwa sababu inapeperusha nembo kwanza ya zao letu la alizeti, lakini inapeperusha mkoa wetu wa Singida, hasa ukizingatia imebeba jina la mkoa wetu wa Singida na mazao yetu ambayo tunayalima, mazao ya biashara kwa maana ya alizeti.
Mashabiki wa Singida Big Star na Watanzania wote kwa ujumla wapenda soka wawe na imani, kikosi kinakwenda kushinda, tutasonga hatua inayofuata. Sisi tunaiombea, lakini pia ikibidi tutachangia ili iweze kufanya vizuri.
Matumaini yangu kama mwanamkoa wa Singida, nina imani kubwa kwamba timu yetu inakwenda kufanya vizuri kwa sababu tuna kikosi imara, tuna kocha mzuri. Kwa matumaini yetu kesho ni ushindi, lazima tushinde.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, upo nami Akida Kilango. Nikuambie kwamba tunaelekea katika upande wa mapumziko, lakini wachambuzi wangu ni waage kabisa.
Asante sana.
Asanteni kwa kuja. Tupate kwanza mapumziko.
Asante kwa kuendelea kutazama MshikemshikeViwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Kuelekea usiku wa vitasa utakaofanyika Agosti 27 huko Zanzibar, timu ya Azam TV imetembelea kambi ya bondia Ali Mkojani na kuona namna anavyojiandaa na pambano lake. Mwenzetu Musa Saidi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Vitasa kuelekea tarehe 27 hapa Zanzibar. Zanzibar pamewaka, na leo niko mtaa wa Mtoni, nimekuja kumfata Ali Mkojani. Ali Mkojani yeye anacheza na Hasani. Hii ni dabi ya Zanzibar. Bondia ambaye ninayemfata hapa yeye ni Ali Mkojani na yeye anacheza na Hasani. Mkojani, mambo vipi? Shwari?
Shwari kabisa.
Inakuwaje? Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu, niko vizuri sana.
Vyedi?
Kabisa kabisa.
Hasani unacheza naye, hii ni dabi ya Zanzibar na watu wengi wamekuwa wakizungumza kila unapopita. Kwako wewe sasa umejiandaje?
Zaidi mimi Hasani nimpe pole kwa sababu kwa nini kakubali kucheza na Ali Mkojani? Kwa sababu Ali Mkojani sidhani kwa Zanzibar hii kuna mtu ambaye kwa anamfika. Kwa hiyo Hasani pole sana kwa kukubali kupigana na Ali Mkojani. Naamini kazi unayo. Mimi naitangazia sana serikali kwa isije ikatuzuia ngumi na ikatufelisha tena, kwa sababu kwa matokeo Hasani ndio mfika uwanjani.
Hawa machatu wanatoa mabondia wawili, ni Ali Mkojani lakini pia kuna Banja. Banja yeye anacheza na Dullah Mbabe. Inakuwaje?
Safi mwanangu.
Ile ile Shosho Nyeupe Ile ile.
Ile ile. Shosho. Kama kawaida. Ile ile.
Kama kanaida.
Kama kawa.
Dullah Mbabe tayari ameshaingia kwenye ardhi ya Zanzibar na amesema kwako wewe anakuja kukufundisha ngumi jinsi zinavyochezwa. Wewe umejipangaje?
Mimi nimejipanga vizuri na mimi haja kuja kunifundisha ngumi. Mimi ndio nakuja kumfundisha ngumi. Ajue nini ngumi, asidharau Zanzibar. Zanzibar kwa ngumi ndio wenyewe. Hichi kipaji ndio kilipozaliwa. Na ajiangalie ngumi anavyocheza kokote aliko huko. Ajiangalie na kesho kutwa Jumapili ajiangalie ngumi zinavyochezwa.
Mambo Fresh.
Safi mzee, habari zaidi?
Mbona kama una furaha sana hivi?
Nina furaha sababu sina wasiwasi na kazi yangu ninayoifanya. Sina wasiwasi na Ali Mkojani, sina wasiwasi na Musa Banja.
Kwa upande wa Musa Banja inakupa ugumu gani kwenda kucheza na mkongwe kama Dullah Mbabe?
Game ni ngumu, lakini tayari kwamba matayarisho nayo na game nimejipanga vizuri kwamba kama kilichomkuta nilishazungumza huko nyuma, narudia tena tu leo. Dula kilichomkuta kwa Katompa tayari nimekitengeneza kwa Banja, akifanya kile kile alichokifanya Katompa, tumalize kazi mapema.
Staili gani hiyo iliyomkuta kwa Katompa ambayo umeipeleka kwa Banja?
Dula nishamuona kwamba tayari Dula kifanya kuna mambo kifanya kidogo tu Dula anachanganyikiwa. Dula ni mtu wa kupopopopoa mizinga mizinga mikubwa mikubwa. Kwa hiyo nishaji kuikabili, nimeshajipanga tayari. Najua vipi anafanya, mimi nafanya kazi gani, namaliza kazi mara moja tumemaliza.
Na inakupa ugumu gani kwenye ring unaingiza mabondia wawili na mabondia wote wanakwenda kucheza kwa kariba ya mchezo ambao ni wa juu zaidi kwa mabondia wote wawili. Kwako wewe sasa kama mwalimu, inakuia ugumu gani kuwa na mabondia wawili kuwatengeneza ndani ya ring moja siku moja?
Kwangu mimi hakuna ugumu kwa sababu nimetengeneza, nimeanza zamani kutengeneza. Ali tayari ameshacheza mechi nyingi, namjua ukali wake na uzuri wake. Banja amecheza mechi nyingi, namjua uzuri wake na ukali wake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikirekebisha, sio kutengeneza muda mkubwa, nilikuwa narekebisha tu. Marekebisho nimemaliza, nasubiri shughuli. Kwa Hasani najua hatoboi, hata raundi hamaliza raundi sita. Banja kwa Dula ndo kama hali kadhalika. Yani shughuli ya Katompa ilomkuta Dula ndio ile ninayosubiri mimi kumaliza kazi.
Bwana, kocha anasema kwamba Hasani atoboi hata raundi 6. Kwako wewe sasa nataka umwambie hapa Hasani unampa salamu gani Hasani?
Bwana, mimi nampa salamu Hasani kwanza, nimpe pole, narudia tena kauli yangu ile ile. La mwanzo nimpe pole kwa nini kakubali kuona na Ali Mkojani? Kwa sababu Ali Mkojani naamini Zanzibar hii sidhani ambaye kwa kama yule mtu ambaye anaweza kusimama naye. Kwa sababu huyu kijana yuko makini na yuko sawa. Natumaini kwamba raundi ya tatu nachukua mtu wangu, kwa sababu hizi raundi za mwanzo nawaachia mashabiki, kwa sababu Wakojani wapo wengi sana wanaangalia ngumi.
Bwana Hasani, hii ni show ya Wakojani kumbuka. Bwana Banja, mimi nataka umpe salamu zako na zimfikie Dula akiwa anakuangalia, ujue kitu gani cha kumwambia Dula.
Dula mecha kumwambia kesho kutwa Jumapili ajitayarishe tu. Anakaa raundi ya pili tu mapema Wazanzibari hey! Wote muje kwa wingi muangalie mbuyu utakavyoangusha chozi.
Bwana, mbona kama mikwala mingi hivi? Ushawahi kuona mbuyu unaangusha chozi? Tutaiona hiyo Jumapili. Bwana Wazanzibari Wakojani wana inakuwaje?
Poa.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Shwari kabisa.
Kabisa.
Unamjua Ali Mkojani, unamjua Banja. Kwako wewe unawazungumzia ni mabondia wa aina gani?
Kwanza ni mabondia wote kwanza hapo vizuri. Na isitoshe kwanza amejiandaa vizuri. Na panapo mategemeo na majaliwa nategemea raundi ya pili kama nakwambia Banja atanidondosha mbuyu, na huo ni uhakika kwa sababu Banja nishamuona, na alafu Ali Mkojani pia yeye Yeye kazi yake sizungumzii sana kwa sababu mwenyewe mtaona kazi yake. Mungu akijali Jumapili washabiki waje uwanjani wengi, waje muone Ali Mkojani jinsi anavyotekeleza halisi yake.
Bwana, hivi ni vitasa. Hivi ni vitasa kutokea hapa maeneo ya Mtoni Machatu Gym. Langu jina ni Musa Saidi wa Azam Sports.
Ni ripoti ya Musa Saidi hiyo kutoka Zanzibar, na nikusisitize tu kwamba lipia kifurushi chako shilingi 25,000 ili usikose kushuhudia usiku wa vitasa siku ya Jumapili. Na kama nilivyokufahamisha hapo awali, nitakuwa na wageni na hapa nina ujumbe kutoka TAPA, Tanzania Pool Association, na mweka hazina Paul yupo Wilfred Makamba, yeye ni mwenyekiti wa TAPA, lakini pia yuko kocha Dennis Lungu. Kubwa ambalo linaenda kujiri katika upande wa chama cha mchezo wa pool Tanzania ni mashindano yanayofanyika Afrika Kusini. Nianze kwanza kwako kocha, kwa sababu wewe ndiye wa kwanza ambaye tunatupa macho yetu kwako. Sasa hivi tunafahamu mpo katika upande wa mchujo kupata timu. Je, hali inaendeleaje kambini wewe pamoja na vijana wako?
Hali inaendelea vizuri na I'm very impressed na wachezaji walivyojitokeza. Yaani kwa sababu tumechukua wachezaji 15 na tunategemea kupata 7 tu. So most of the players ambao wamekuja pale kweli kweli kila mtu amekuja kushindana. Na wachezaji wa zamani wale wameona upinzani mkubwa sana, so itatupa nafasi ya kuchagua the best players.
Ukiwa kama kocha sasa, inakupa ugumu kiasi gani pale ambapo unakuta kwamba wachezaji wote wamejipanga ili kuweza kuhakikisha kila mmoja anapata nafasi ya kwenda kutuwakilisha kule Afrika Kusini?
Actually inanipa nafasi nzuri. Sio basically ugumu. Unajua kwa sababu gani? Ukiangalia chama cha pool table na viongozi ambao tumekuja nao wana malengo makubwa sana. So wachezaji wengi ambao wamekuja, hata tukiondoka na wachezaji 7 au wachezaji wengine tunawaweka kwa ajili ya kuwakuza baadaye. So timu iko vizuri sana na mchujo unategemea kesho uishe, tubaki na wachezaji 7 ambao wanaenda kwenye mashindano ya Africa Pool Championship in South Africa.
Nikija kwako mwenyekiti, vipi kwa upande wa safari, mmejipanga vipi? Lakini hata kambi kwa ujumla, hali inaendeleaje na kambi labda iko sehemu gani?
Asante. Kwa kwanza tunashukuru kambi inaendelea vizuri, wachezaji wanajiandaa, napata ripoti kila siku na naweza kupata muda kuwatembelea leo kuona maendeleo. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, na kwa upande wa serikali tunategemea watatudhamini ili tuweze kupata wachezaji wetu waweze kwenda South Africa. Kwa hiyo
Na ukiwa kama mwenyekiti sasa ambaye ndio umekuja katika chama hiki cha TAPA, uongozi ambao umeingia una muda mchache, ninaamini kwamba wengi wanataka kuona ni yapi ambayo yatafanyika katika uongozi wako. Je, hili pia linakuwa linakupa ugumu kiasi gani? Ukizingatia umeingia tu madarakani, huna zaidi ya miezi mitatu, timu inatakiwa kushiriki katika mashindano ya Afrika.
Awali nilipochaguliwa tu pale nilisema kwamba sasa tumejiandaa, yani azimio la kwanza lilikuwa kwenda kushiriki mashindano ya Afrika. Kwa hiyo nategemea katika uongozi ambao nimeingia na mimi nikiwa mwenyekiti nihakikishe kwanza timu inaenda South Africa, na sio kwenda kutembea bali kwenda kuchukua ushindi. Kwa hiyo timu ishawahi kufika hatua ya finali, ikacheza finali na South Africa. Kwa hiyo mimi nategemea this time nirudi na kikombe. Kwa hiyo hadhima yangu kuhakikisha pool inachezeka na kupata hiyo zawadi ya ushindi kwa single au kwa team, lakini sana sana natamani kupata ya team, then tutakuja ya single kipindi kijacho.
Kabla sijaja kwa mweka hazina hapa, nirudi tena kwa kocha Dennis. Miaka takriban kama 10 imeshapita toka Nyangusi, Patrick Nyangusi apate ushindi wa Afrika.
Patrick Nyangus.
Kwa yule ambaye anatutazama muda huu, inawezekana alikuwa alifahamu hili. Tanzania kupitia mchezo wa pool table imeshawahi kutoa ubingwa wa Afrika, mchezaji kutoka Tanzania akitoa ubingwa huo. Hii inakuwa ni challenge kwako kiasi gani?
Sijaelewa challenge kiasi kwamba
Kwa sababu tayari timu ilishatoa mchezaji ambaye alikuwa ni bingwa wa Afrika na sasa hivi timu inaenda kushiriki kwa mara nyingine tena.
sawa.
Ina maana kwamba watu watachokitazama ni kwamba watalinganisha mafanikio wakati ule na yale ambayo yatapatikana safari hii.
Wana expect makubwa. Yes, of course ni challenge kubwa sana. Na ukiangalia na uongozi mpya wako tayari, yani they are very ready to work. Na hapa sasa hivi tunapambana 3 days tunafanya mazoezi asubuhi, mchana, sometimes tunakesha. So unajua kubeba bendera unaenda ku represent nchi sio kitu kidogo. Na discipline na unavyocheza ni kitu kubwa sana kwa sababu una represent nchi. So watu wamejituma zaidi. Kweli kila mtu ambaye anahusika amejituma kweli kweli ili turudi na matokeo mazuri.
Nikija kwako mweka hazina, katika swala zima la kambi kunakuwa kuna shughuli nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea. Lipi hasa ambalo linaendelea katika upande wa kambi?
Kwanza tunashukuru kambi inaendelea vizuri.
Lakini changamoto kubwa ambayo tunaipata mpaka sasa ni kuhusu swala la finance kwa ajili ya kusapoti kambi, maana tumekusanya vijana wanakaa pale, wanahitaji kula, wanahitaji kupata nauli za kurudia majumbani. Na pia kingine tunawaomba wadau, serikali ambaye ni mlezi wetu mama, waweze kutusaidia, kutusapoti. Na vile vile kama tunavyojua tarehe 11 mashindano yanaanza nchini Afrika Kusini mwezi wa 10. Hivyo basi tunahitaji sapoti kubwa ya pesa kwa ajili ya kuwapeleka wachezaji na kuwarudisha wakae katika mazingira salama ili waweze kucheza vizuri.
Nikija kwako mwenyekiti, kwa kuhitimisha, Watanzania wanakutazama muda huu kupitia Azam TV.
Asante. Kwanza tuwashukuru Azam TV, angalau tunapata hii awareness na watu wanaojua mchezo wa pool table. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi kubwa sana kwa wao kujua mchezo ni aina gani na unachezekwa kwa hatua gani, kwa level gani. Lakini kikubwa tuwaalike wale ambao wako tayari kudhamini mchezo wetu na watushike mkono kwa kile kinachowezekana, kwa sababu tunaamini tukipata sponsor wawili watatu, basi mchezo wetu utakuwa, kwa sababu hata sasa hivi tunajitolea wenyewe kuona jinsi gani timu inafanya mazoezi zaidi ili tukienda kule kwenye mashindano basi tuweze kushinda. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunajichanga ili timu iweze kujikimu pale kambini. Kwa hiyo tunaamini Watanzania wapo wana nguvu na serikali yetu ipo. Naamini wanaweza wakatusaidia kwa kipindi hiki mpaka mwezi wa 10 ili na pia tutapojiandaa kwenda basi tuwe vizuri zaidi.
Ni Wilfred Makamba huyo mwenyekiti wa TAPA, lakini pia tulikuwa na mweka hazina Po pamoja na kocha Alungu. Kufika hapo niseme hakuna la ziada katika MshikemshikeViwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie na usiku mwema.